Leo ni Januari 31. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco, padre na mwanzilishi wa shirika. Yohane Bosco alizaliwa mwaka 1815 nchini Italia. Anajulikana zaidi kwa jina la Don Bosco, maana yake Padre Bosco. Wazazi wake walikuwa fukara na hivyo walihangaika sana katika kumsomesha mtoto wao. Mbaya zaidi, alimpoteza baba yake Francisco bado akiwa mtoto mdogo. Mama yake Margareta alimlea vema na kumfunza kwa mifano ya maisha ya Kikristo. Tangu akiwa mtoto, Yohane Bosco alikuwa akiangazwa kwa njia ya ndoto na Bwana Yesu Kristo, pamoja na Bikira Maria kuwaokoa vijana wenzake kutoka katika njia ya dhambi na kuwafundisha kumpenda Mwenyezi Mungu na kujishughulisha na kazi, lakini kwa njia ya upole na ukarimu. Hivyo Yohane Bosco alikuwa akiwa na ndoto hii. Alipokuwa anasoma seminari, alionyesha kuwa ana akili nyingi na kumbukumbu nzuri. Aliweza kukariri neno kwa neno somo alilofundishwa darasani na mahubiri aliyosikia kanisani. Alipewa daraja ya upadre mwaka 1841. Mara baada ya kupewa daraja hilo, alikwenda kukaa mjini Torino nchini Italia. Alijaribu kujenga urafiki na vijana kwa njia ya michezo mbalimbali kama kukimbia, kuvuta kamba, kucheza gitaa, kuimba, kusimulia hadithi na mengine mingi ambayo alijifunza. Michezo hii ilianza na kuisha kwa sala ya Rozari, kutafakari neno la Mungu na mafundisho ya katekisimu ambayo aliyatoa. Alipata changamoto ya mahali pa kukutania wakati wa baridi kali na theluji kwa ajili ya michezo na mafundisho, ikizingatiwa kuwa mwaka 1845 alishafanikiwa kukusanya tayari vijana 800. Pia Yohane Bosco aliweza kuwatembelea na kuwahudumia wagonjwa, wafungwa na maskini wengineo, lakini alijikita zaidi katika kuhudumia vijana ili wapate malezi mema. Jitihada yake ya kuwalea vijana ilijulikana na watu wote, hata akapata misaada kutoka kwa Wasamaria wema. Hivyo aliweza kujenga shule mbalimbali. Shule ya kwanza alipoanzisha ilikuwa ni ile taasisi ya Wasalesiani ya Torino, na akaiweka chini ya ulinzi wa Maria msaada wa Wakristo na Mtakatifu Francisco wa Sales. Alijenga pia shule za ufundi, useremala pamoja na ujenzi. Aliwafundisha fani mbalimbali za ufundi pamoja na michezo na hadithi. Kwa njia ya shule hizo vijana walijifunza dini, kusoma, kuandika na biashara. Msingi wa elimu iliyotolewa katika shule hizi ilikuwa ni sala na maadili. Hivyo basi wanafunzi walihimizwa kuungama mara kwa mara na kushiriki ibada ya misa kila siku. Yohane Bosco aliweza kusoma mioyo ya wanafunzi wake, kwani aliweza kujua wanachohitaji. Wanafunzi wake walimuheshimu kama mtakatifu, na alifaulu kuwafanya vijana hata wale wakorofi washike sheria zote za shule bila shuruti na wapende kushiriki ibada ya Ekaristi Takatifu. Mwaka 1854 Don Bosco alianzisha shirika la mapadre ili kazi yake ya kuongoza wavulana iendelezwe nao, kwa kuwa alimthamini sana Mtakatifu Francisco wa Sales.
Akaliita shirika lake Wasalesiani wa Don Bosco. Aliwatuma baadhi yao kama wamisionari katika nchi za Amerika ya Kusini, Afrika, China pamoja na Ujapani. Shirika lilienea kwa kasi hata kabla ya kifo chake walikuwa tayari na nyumba 200 na mapadri 2500. Ili kutoa pia huduma hii kwa wasichana, Yohane Bosco kwa kushirikiana na Mtakatifu Maria Mazzarello alianzisha shirika la mabinti wa Maria Msaada wa Kristo mwaka 1872. Yohane Bosco aliandika tafsiri ya Biblia kwa ajili ya kufundishia vijana wake. Kwa jumla aliandika vijitabu 150 vya kiroho kwa ajili ya vijana. Mahitaji ya vitabu yalipoongezeka, alitafuta mitambo ya uchapishaji na kuanzisha kiwanda chake mwenyewe. Alianzisha pia jarida la kila mwezi. Alijiingiza katika siasa na mara kadhaa aliwakosoa viongozi wa siasa, kwani aliamini kuwa siasa ya kweli ni ile ya Baba yetu wa mbinguni. Alijulikana Italia nzima kwa utume wake. Alijaliwa kipawa cha kufanya miujiza mingi. Alijenga pia makanisa na vyuo vikuu. Lakini kadiri sifa zake zilivyoenea ndivyo alivyopata maadui wengi, hasa wanasiasa waliompinga na hata kutishia kumuua, lakini Mungu alimlinda. Yohane Bosco alifariki dunia mwaka 1888 akiwa mwenye umri wa miaka 73. Alitajwa mwenye heri tarehe 2 mwezi wa Juni mwaka 1929 na tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 1934 alitangazwa kuwa mtakatifu. Yohane Bosco ni msimamizi wa vijana wasio na walezi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 31. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco au Don Bosco, padre na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Don Bosco, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee.